Na Discount Center.
Ambao wanarejea katika himaya yao tena Rajaa kwenda kutangulizwa boli ile kwake Tuia Didi katika eneo la ushambuliaji.
Mechi hii itakuwa ni ya mwisho na itachezwa saa 5 kamili usiku. Vivyo hivyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mechi zitakuwa tatu.
Sasa Rajab Hamis akiwa amewekwa chini na mwamuzi moja kwa moja
Mkwabi Supermarket mechi yake itakuwa saa 3 kamili usiku.
anakwenda kutoa kadi ya njano na kuwapa faida kikosi cha Rajaa kwenda kupata faida ya kupiga mkwaju penalty.
B19 Academy dhidi ya Crown FC saa 4 usiku na Master Rim dhidi ya GSM saa 5 kamili usiku.
Mashabiki kwenye jukwaa wameamka, akitoa maelekezo mlinda mlango wa Mkwabi D Makonga.
Asante kwa kusalia
Natazama,
Yale meno ya 32 tumeyaona.
papo hapo ulipo.
naona namna ambavyo pasi ile ilipigwa, akajaribu kuweza kumtoka ule mlinzi
Tuone namna gani Rajab Hamis atatumia nafasi hii. Rajab Hamis amempeleka kule ambako mlinda mlango ameshindwa kwenda. Makonga ametumwa kulia akaenda kushoto na kubadilishiwa mwelekeo kabisa.
Dakika ya 30 ya mchezo, Rajaa FC wanatangulia bao likifungwa na mchezaji anayevaa jezi nambari 11 Rajab Hamis.
Kwa hakika imepigwa penati ya kifundi mno, akitoa maelekezo Makonga akimwambia mwamuzi Martin Kevin Martin kwamba yeye pengine hakukubaliana na kile ambacho kimetafsiriwa.
kwa bao 1-0, likiwa ni bao la kwanza kwa Rajaa katika michuano hii kwenye michezo mitatu na kuweza kufufua matumaini